E bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu? Kama kawaida yetu bana, sisi ni kuhabarisha matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo na tukio la dada yetu, dada Latifa, ambaye anateseka saizi, anahangaika sana baada ya kupokea vitisho vingi, amekuwa mwoga. Sasa tupo na rafiki yake hapa, mama wa Salama bana. Yeye sijui anaongeleaje ya vile vitisho ambavyo alivipokea dada yetu. Twende naye tumsikie yeye anasema nini. Dada, mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Habari ya majukumu?
Inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Rafiki yako amepokea vitisho vingi sana baada ya kuachana na Hasani. Amepokea vitisho vingi sana sana sana. Imefikia hatua mwenyewe najua kimoyomoyo anaogopa, japokuwa anakaza roho. Vipi, imekaaje kwako wewe?
Kuhusu kuogopa sio rahisi. Na wala haogopi. Yaani kiufupi kwa sasa hivi haogopi. Yuko tayari kwa lolote, yuko tayari kwa chochote. Alafu kitu kimoja nataka kumshauri tu mama Hassan, labda maana ni mshauri, maana ni mpumbavu labda niseme. Nataka nimshauri. Huwezi kumtishia au kumloga, kutishia kuloga kwa mtu usiyemjua. Si unaelewa? Sio rahisi kabisa kwa mtu usomjua. Hivi wewe ule kaka anamjua katokea ukoo gani? Anaujua uzao wa ule kaka? Anajua kitovu chake kimetupiwa wapi au labda kakitafuna kakimeza? Kwa hiyo asipende kutishia watu asiowajua. Kitakachompata asije akamlaumu mtu. Baada hapo aseme, oh, Latifa kaniloga, sio Latifa ni nini? Hatutaki mitrendisho hiyo we bibi. Kaa kwa kutulia, mwache mtu afanye mambo yake. Wewe unacholazimisha kwa Hasani kitu gani? Hasani huyo huyo hutaki aishi na Latifa. Hasani huyo huyo ulimuozeshaga mama Hadija. Hasani huyo huyo ana mambo kibao, unatakiwa mtoto watu asitafute pumziko la moyo kitu gani? Wewe unampangia kama nani? Na unamtishia ili iweje? Bibi kaa kwa kutulia wewe. Kaa linda mitunguli yako. Kaa linda nani masharti yako ya Freemason, waza unatumiaje hela zako ulizoweka ndani kama unataka kuziotesha. Si unaelewa? Sio ukae unakaa tu unawaza tu nitamkomesha ndoa yake atakaa miezi mingapi? Wewe nani? Mbwa ambise wewe. Wewe mbona unakuwa ujielewi wewe bibi wewe? Una kazi ya kumweka mwenzako roho juu kaa na kula tambi kitu gani? Bibi unakaa ukae ukafanya mambo yako. Kaa basi chukua Biblia soma kama unakuwa una muda. Mungu anaruhusu hata kama uko Freemason soma Biblia siku moja moja basi hata utafakari maisha.
Kwa
Wewe umeniache bwana nimalize povu langu. Mbona hivyo?
Malizia.
Unataka uniulize nini?
Aendelea mama Salama.
Bibi amenikaa rohoni, yani natamani ile roba alompa Latifa ndio ingekutana nayo mimi. Sijui ningekufanyaje wewe. Mimi nakwambia ungetapika dagaa ulizokula, maana yule bibi ashindia dagaa na eneji. Nakwambia angetapika vyakula vibovu vyote anavyokula. Maana masharti ya Freemason ni mabaya. Mbona hawakwambii kula nyama wewe, kula kuku? Dagaa eneji wanakutafutia vidonda vya tumbo. Dagaa sije zina vidonda vya tumbo. Masharti ya vidonda vya tumbo usile dagaa. Wewe unaenda kuzila za nini? Na eneji na kwangua tumbo unaenda kuinywa ya nini? Kaa tafakari hivyo vitu. Achana na huyu kaka wa watu. Kaka wa watu unamjua huyo? Au unajua hela zake kazitolea wapi? Huwezi jua labda na yeye Freemason mwenzio. Wewe unatafuta kugandishwa wewe. Wewe unapenda migando eh? Utacheza mgando wewe, hangaika. Na nikiongea mimi naongeaga mara moja mama Hasani, kuwa makini na maneno yangu. Linda mishumaa yako. Linda hela zako za kuotesha zisizotumika. Wenzako wanahangaika baada hata uzikopeshe kwa riba, wakuone Freemason unataka kutumia hela vizuri, hela unaziweka ndani unaziotesha zina kazi ya kukukondesha, zina raha gani hizo hela wewe? Ah, niulize hilo swali lako.
Hii habari baada ya wewe kuipokea, naona kweli umeamua kutoa povu la kutosha.
Alimenitoka na bado ni mpaka mate kwa mazito.
Nimeona kweli.
Kwani afute.
Lakini mama Salama, yeye Latifa kilio chake ni kipi labda? Jinsi ulivyomuona bado anakuwa na hofu au saizi kidogo ile moyo wa kuogopa umepungua saizi?
Sasa hivi hana hofu. Sasa hivi yuko mako dinda mako stamina.
Sasa kwa nini amekuja kukuambia?
Na akanihadisia tu kama story, mbona amenihadisia amemkaba.
Hakuja kuomba msaada.
Haka msaada wa nini?
Kwamba kuna makubwa yanakuja kutokea huko.
Hamna makubwa yoyote atakayomtokea wala nini. Si unaelewa? Latifa sasa hivi yuko vizuri. Anachokitaka yeye sasa hivi ni mashambulizi tu. Kwa sababu kashaichoka ile familia, kaikinyila. Kamchoka mume, kamchoka na kinachofuata jamani, ule mtoto hizo siku mbili alizotoa kama hajatoka. Sijui unafanywaje. Sijui ile siku ilikuwa mkabo. Safari sijui inakuja nini? Sitaki hata kukuhadisia kitakachofuata. Utakiona live hiyo siku ya tukio.
Lakini habari ni kwamba ile ndoa inaenda kusambaratishwa.
Inasambaratisha na nani? Hivyo kusambaratisha ndoa mchezo. Ndoa kabisa ukasambaratishe. Sio mchezo.
Hamna kitu kama hicho.
Oho.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mama Hasani saizi kashakuwa mwepesi kiasi hicho?
Ana maajabu. Mimi mwenyewe tu nikimwangalia mwana mweupe kama nani, kama maziwa.
Kwamba uwezo wa kuigusa ile ndoa hana.
Hawezi kufanya chochote kwa sababu ndio maana nishamwambia anajua viwango vya yule baba, yule baba yukoje. Wewe ukamtishie mtu kumloga, unajua kitovu chake kilipotupa. Labda mamake akichemsha kampa anywe supu. Kwa hiyo asijisumbue wala asijipe jakalamu, wewe afanye mambo yake. Aachane kabisa na yule baba kusema kumloga yule baba yuko vizuri, achana naye wewe. Usitafute balaa.
Basi sawa, wewe baada ya kupokea hizo habari ulimshauri nini labda rafiki yako? Maki mpaka sisi tunakuuliza wewe haya maswali yote tukiamini kuwa tunapokuona wewe ni sawa na Latifa, ndio maana tunaona tunajua habari zote tunaweza tukapata hata kupitia wewe. Ulimshauri nini Latifa?
Nilichomshauri kwa sababu najua sasa hivi yuko vizuri, sikutaka ushauri mwingi wa kumuumiza kichwa, wa kumgandisha akili. Nimemwambia tulia tuone.
Atulie muone.
Kama anaweza kusambaratisha.
Yanaweza katokea makubwa zaidi.
Hayawezi. Hana maajabu hayo. Hana.
Umesahau yaliyotokea kwa Hasani? Umesahau yaliyotokea kwa mtoto wake? Umesahau yote yaliyomsibu Latifa na familia yake?
Jamani, nimesema hana maajabu yoyote, hana. Hana maajabu yoyote, hana kasheshe zozote. Asubiri tu ndoa, kama ana shida ya kula biliani aje usiku, kama hajai kula biliani. Biliani litakuwa live, uje njoo ule biliani. Ule wali unaotiwa rangi. Maana unaweza kuta tunakutajia biliani sababu Wachaga pia biliani hawalijui. Wali uliotiwa rangi njoo ule wenye rosti zito la nyama katikati linaekwa yai.
Kwa hiyo unataka kusema Latifa saizi atakuwa tu aendelee na mambo yake na huyo mama naye aendelee na mambo yake.
Kiukweli ndio ushauri wangu wa bure. Fanya umtoe huyo mtoto arudi kwa mama yake. Usijifanye mimi najua kumlea mjukuu wangu. Siku zote ulikuwa wapi? Asa nikaondoka leo. Ulikuwa unapeleka nini kule kwa mama Latifa, kwa kina Latifa? Huna ulichokipeleka, huna ulichomsaidia. Sasa hizi tunajua kulea mjukuu wangu. Baada ya kusikia fogo kapatikana. Hey, we dada, acha roho kubwa hiyo. Hizo roho kubwa mwisho zinatanukaga hizo, mnaenda kufanywa operation India na michango sasa hivi hakuna. Mama yuko bize na kazi. Hata hakuchangia hata nauli. Unajitanua roho bure. Muhimbili yenyewe operation yake hela. Sasa acha kujitanua roho. Kaa relax, fanya mambo yako.
Sawa mama Salama. Najua Latifa amepata mwanamume mpya. Latifa soon anaenda kuolewa. Kuhusu mtoto kuna mgogoro unaendelea wa chini chini sana. Mama mkwe anasema yule ni mjukuu wangu nitamlea. Latifa anamtaka mtoto. Hii kwako wewe unashauri nini labda kabla ya kumshauri Latifa au kabla ya kumshauri mama mkwe? Wewe unawashauri nini?
Cha kumshauri tu yule mama ampe Latifa mwanae alee. Kwa sababu alishamlea msimu ambao Hasani haonekani. Akiwa mwenyewe bila msaada wa mtu yoyote. Leo hii anashindaje kumlea mwanae? Anashindaje kumlea mwanae? Mpe mwanae alee. Hamna mama anayeshindwa mwanae. Tunajiamini. Wanawake wote wa Tanzania hii, hamna mama anayeshindwa kumlea mwanae na hamna mama anayemlaza mwanae njaa.
Da bana mtazamaji, hayo ni maneno ya mama yetu Mama Salama bana. Lakini labda nikuulize swala kizushi, mmejipanga lakini
Kama lozimu wantu, jipange sawa sawa.
mko vizuri?
Tena Mako Dinda, Mako stamina.
Yasija katokea yale ya kulialia na kutapatapa mara si na mzee wangu nimeshampigia anatoka Sumbawanga, kwa hiyo tusubiri ndani ya siku mbili mambo yanaweza kaa sawa.
Siku hizi haina gharama, hamna Sumbawanga wala nini. Mako Dinda hapa hapa.
Hapa hapa mnamalizana. Basi sawa, hizi habari mama Hasani naamini kula aliko anakusikia. Na kwa yale maneno yake yamezua gumzo sana baada ya kumtisha sana Latifa. Wewe unamwambia nini pale alipo mama Hasani? Najua anakusikiza mpaka hivi sasa.
Mama Hasani, komaa, fanya mambo yako. Komaa, ongea na mizimu, mfukue zile hela mlizozichimbia, ufanye nazo matumizi. Achana na Latifa, achana na mtoto wake.
Kuna watazamaji bana, neno moja kwao.
Ndio kama hivyo. Yule bibi jamani, tunamweka sawa na atakaa kwenye mstari. Sio yule mshika mabibilia kule. Huyu atakaa kwenye mstari, usikataki Biblia, huyu anapewa nini roba mchomoko. Anapigwa roba safari hii mpaka anacheua.
Da bana, huyo ni mama yetu Mama Salama akiwa ameacha ahadi ya kwamba yule bibi anaenda kuwekwa kwenye mstari na atanyooka. Sisi tutaendelea kwa kuhabarisha bana, amenyooka au bado amepinda. Endelea kuwa pamoja nasi panapo majaliwa.